Assalamu alaikum. Hello everyone. Karibuni Hadija's Kitchen. Kama hauja subscribe katika channel yangu, usisahau kusubscribe, like, comment, share na marafiki. Leo jikoni tutajifundisha namna ya kutengeneza mkate wa nyama. Mkate huu huwa ni mtamu sana. Nimetumia boga, pilipili boga moja, nimelikatakata. Tuko na tangawizi, nimetumia size hiyo. Tuko na vitunguu saumu hapo, nimetumia piece 5, na pilipili mbichi nimetumia moja, inawasha sana hiyo. Vitunguu maji nimetumia 4 vikubwa, na ndimu nimetumia moja, lakini nimeonyesha mbili. Moja cha dania nimekikatakata. Tuko na pilipili manga iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Tuko na chumvi yetu nusu kijiko cha chai. Tuko na mchanganyiko wa bizari ya pilau nimetumia kijiko kimoja cha chai. Mafuta nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Tuko na mayai 6 kama mnavyoyaona. Kima nimetumia robo, na musijali manake haijatoka barafu vizuri. Na hapo niko na mchapo wangu na niko na brush yangu na sufuria yangu nitakayochomea mkate wetu. Pale awali nilisema ndimu nimeweka mbili, lakini nitatumia moja kwa sababu ndimu zangu hazikuwa na maji. Hapo unaweka vitu vikavu, hiyo ni nyama tumeweka zile bizari, tukaweka na chumvi, tukaweka na vitunguu saumu nimegrate na tangawizi, tukaweka na yale maji ya ndimu. Unachanganya vizuri mchanganyiko wako. Mchanganyiko wetu uko tayari. Nimewasha moto wa kiasi, nimebandika kwenye gesi. Unaweza kutumia mkaa. Hakikisha unakoroga. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu hauko mbali kukauka. Usiweke maji wala chochote, ni vile viungo vikavu tu tulivyovitaja ndio unatumia. Mchanganyiko huu unatumika pia kwa sambusa ndio. Sasa tunaweka vile vitu vyetu, tumeweka boga, tumeweka na vitunguu maji, tumeweka na pilipili, pia tutaweka na dania, kasoro mayai tu bado kazi yake. Hakikisha wakati wa kuchanganya unachanganya vizuri kila kitu. Dania nimetumia kitita kimoja. Kama resipe yako ni ya watu wengi unaweza kuongeza kiasi. Chumvi kijiko kimoja cha chai, na kule kwa kima tumetumia chumvi pia, kwa hivyo chumvi ya huku ni tofauti na ile ingine. Hapa tutachapa mayai yetu mpaka uone yameanza kutoatoa mapovu. Tayari ni kama mnavyoyaona. Nimefanya hivyo ili mkate wangu ubariki. Tutaweka mayai yetu kwenye mchanganyiko wetu. Hakikisha unakoroga vizuri. Koroga vizuri, koroga koroga ili ichanganyikane vizuri, kila kitu kiingililiane. Yetu tunapaka na mafuta sufuria yetu tupate kuoka mkate wetu. Kuoka kwa lugha nyingine ni kuchoma. Weka mchanganyiko wako taratibu.
Uko tayari kwa kuoka. Kama unatumia mkaa, hakikisha moto wako ni wa kiasi, tutatumia dakika 30 ama 40. Na kama unatumia oven, hakikisha unatumia moto 180 degrees, dakika 30 mpaka 40. Upo tayari kama mnavyouona. Natumai mtajaribu resipe hii. Uko tayari, umetokea vizuri kama mnavyoona. Asanteni kwa kuangalia video yangu, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki, na kama ni mgeni katika chaneli yangu usisahau kusubscribe na kufinya kengele hapo kando. Asanteni, bye bye.